Naibu Rais Rigathi Gachagua ametoa wito kwa Wakenya kupiga jeki juhudi za serikali za kukabiliana na ukame nchini kwa kuchanga pesa au kutoa msaada wowote utakaowasaidia waathiriwa wa baa la njaa. Zaidi ya Wakenya milioni 4 wanahitaji msaada wa chakula kufuatia ukame huo ambao umeathiri karibu nusu ya kaunti humu nchini. Akizindua kamati ya taifa ya kukabiliana na ukame Ijumaa, Gachagua amesema kamati hiyo itasaidia kuweka na kutekeleza mipango ya kukabili baa la njaa kwa ukame nchini, huku akiwaonya walaghai wanaotumia janga la njaa kuwapunja Wakenya kuwa watakabiliwa kisheria. Mwanahabari wetu Grace Akati anatufungulia jamvi la Dira ya Hope TV na taarifa hii.
You may now leave at your own pleasure. Thank you, sir.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kuwa kamati ya kitaifa ya kukabiliana na ukame ambayo ameizindua hii leo itasaidia kuweka na kutekeleza mipango ya kukabili baa la njaa na ukame nchini.
Of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua.
Kamati hiyo ya watu 15 itaongozwa na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Safaricom Peter Ndegwa, huku Murage Murimi kutoka ofisi ya naibu rais akiwa katibu.
President has established the steering committee to provide a framework for mobilization of additional resources following increased public interest in scaling up of drought response to meet the needs of fellow citizens affected by the drought. This team's effort will therefore be only as good as our willingness to lend a helping hand. Now, more than ever before, we need to rekindle our spirit of Harambee and be our brothers and sisters' keepers.
Huku mamilioni ya Wakenya wakikabiliwa na baa la njaa kutokana na ukame wa muda mrefu, naibu rais amewataka Wakenya kuchangia kwa hiari pesa au rasilimali zitakazowasaidia waathiriwa.
Appeal to Kenyans of goodwill to contribute a percentage of their salaries to pay to a pay bill number that will be established soon by this committee.
Gachagua vilevile amewaonya walaghai wanaotumia janga la njaa kuwapunja Wakenya kuwa watakabiliwa kisheria. Amesema vikosi vya majeshi ya Kenya vimehiari kutoa mshahara wao wa mwezi mmoja kuwasaidia waathiriwa wa ukame, huku akitangaza kuwa makamishna wa kaunti watasaidia kukusanya michango kutoka kwa Wakenya ili kuzuia hali kama hivyo.
Our men and women in the Kenya Defence Forces have offered to forego one day's salary to contribute to the response kit. The National Youth Service has followed suit. We appeal to Kenyans in food surplus counties to make their contributions through the offices of governors and respective county commissioners. The governors and county commissioners will work with the task force to be unveiled today and will coordinate the transfer of food to Kenyans suffering in deficit areas.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, mie ni Grace Ahati.